Wakati CEO wa WCB Wasafi na baadhi ya watu kutokea Usafini wakifunga safari kwenda Kenya, ambao safari tayari wameshaifunga leo, kwenda kwa ajili ya uzinduzi wa album ya Tanasha Donna, Donatella EP, na itafanyika kesho. Huku nyuma bosi kama hajaacha wafanyakazi wakiwa wamepoa, yani wakiwa wanakula bata, kwani tumeona moto umetangazwa kuwaka kwa wasanii wawili kutokea WCB Wasafi. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Power ya kutosha inatoka kwa DSTV, tia kitu upate vitus, na MBet ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Sasa zinasambaa video clip kutokea kwenye page zao tofauti za Instagram. Hapa namzungumzia Lavalava, Bite Gang, Ninja na Queen Darleen, First Lady wa WCB Wasafi. Na hii video clip inayosambaa ni inaonyesha wao wakiwa studio na wametangaza pia balaa kwa mwaka 2020. Nikukumbushe tu kwamba wasanii wa WCB Wasafi kwa umoja wao walikutana kwenye Zilipendwa na baadhi ya collab pia wameshaifanya, lakini sio wote wamekutana kwenye kazi ya pamoja. Na naamini hii ndio mara ya kwanza pia Lavalava anakutana na Queen Darleen kwenye kazi. Ni kazi ya nani? Je, ni Queen Darleen amemshirikisha Lavalava au Lavalava amemshirikisha Queen Darleen? Bado hatujafahamu. Lavalava anatamba na Tekenya ambayo amemshirikisha Rayvanny ikiwa ni remix pia, na video tayari ipo. Na Queen Darleen pia baada ya kufunga ndoa amekuwa kimya kwenye muziki wake. Kwa hiyo itakuwa ni balaa kubwa sana. Na nikufahamishe tu studio ambayo ngoma hii hapa inarekodiwa ni studio za mume wa Queen Darleen, Isba Music. So tutegemee kitu kizuri pia kutoka kwa washikaji hawa wawili, na itakuwa nafikiri mashabiki wanaisubiri kwa hamu kwa sababu itakuwa ni bonge moja la combination Queen Darleen Lavalava. Hatujui bado ngoma ni ya nani, lakini tuendelee pia kuzifuatilia hizi taarifa. Nikikutana na Queen Darleen nitamuuliza pia, nikikutana na Lavalava nitamuuliza. So icheck hii video clip fupi, alafu acha pia comment yako. Power ya kutosha kutoka kwao DSTV, tia kitu upate vitus. Wao bana, ukinunua kifurushi cha family unasogezwa kwenye kifurushi cha mbele zaidi kwa shilingi 19,000 tu. Ukinunua kifurushi chako cha family unapelekwa kwenye kifurushi cha compact kwa shilingi 29,000 na zaidi na zaidi, kwa sababu kuna compact plus na vifurushi vingine vingi. Unasubiri nini kujiunga na familia ya DSTV, kuwa mwanafamilia na wewe kuweza kuzienjoy hizi nyingi local channel, tamthilia tofauti tofauti kutoka hapa Bongo, lakini Telemundo pia na channel tofauti tofauti za movie na mipira kutokea ligi tofauti tofauti. So jiunge na DSTV, wao wanakuambia tia kitu upate vitu. MBet pia tuko nao na unaweza kubashiri kutandika mkeka wako kirahisi zaidi na kwa bei poa sana kuanzia shilingi 500 na ukashinda pesa nyingi sana. Kwa nini hauko MBet? Kwa nini hauchezi au haubashiri mechi zako na MBet? Na ziko nyingi sana sasa hivi zinachezwa. Ni time yako wewe kuweza kuwacheck kwenye official page yao ya Instagram @mbet.co.tz, lakini unaweza pia kuwacheck kwenye website yao ni www.mbet.co.tz kwa ajili ya kutandika mkeka wako na kuweza kushinda kwa ukubwa sana. Hii ni Daily Dose, mimi naitwa Philbert.